Ujambo mtazamaji wa Mandai TV, kama kawaida yetu leo hii tunataka tupeane ka ukumbusho kidogo hasa kwenye masuala mazima ya tiba. Tumekuwa tunasumbuliwa sana na changamoto mbalimbali, na leo hii nataka tuzungumzie tatizo la asthma. Tunazungumzia pumu. Asthma ni shida ya kupumua. Wale wengi ambao wenye changamoto hizo huwa wanapumua kwa shida, na sisi leo tunaona kwamba hapana, wacha tutengeneze mimea ya aina tatu, inawezekana ikawa ni msaada kwa wale ambao wenye changamoto hizo. Sasa shida ya asthma kama tulivyozungumza pale mwanzo ni changamoto ambayo inapatikana kwenye upande wa mfumo wa upumuaji, na hii changamoto mara nyingi inatokana na kuwa na utando ama ukungu kwenye kuta za mishipa ya upumuaji, tunazungumzia kwenye upande wa mapafu. Sasa kuna namna ambavyo unaweza ukatibu kwa kupitia mimea mbalimbali. Sasa leo nataka tulete mimea ya aina tatu, inawezekana ikawa ni moja ya mimea ambayo ni mujarabu kwenye swala la changamoto ya tiba hizi, changamoto ambao watu wengi inawasumbua ama tiba ya tatizo la asthma. Tunataka tuzungumzie kitunguu saumu na kitunguu maji pamoja na papai bichi. Hii yote ni moja ya tiba mujarabu. Ukichukua papai bichi, kitunguu saumu na kitunguu maji, tunatakiwa tuliblendi kwa pamoja tupate ile juisi yake. Papai inatakiwa ulimenye ile papai bichi, unaondoa yale maganda ya nje ambayo yana utomvu. Ile papai yenyewe inatakiwa uliblend. Kitunguu saumu inatakiwa tulipukuche tupate punje 3, 4, 5 hivi, nayo tunaweka kwenye ile papai ambayo tumelikatakata, tunaweka pamoja na kitunguu maji. Kisha tunaliblend, tukisha blend tunaweka maji kidogo, tunakamua, tunaweka kwenye glasi. Ya tatu tunataka tupate asali, au tunazungumzia asali iwe either ya nyuki wadogo ama ya nyuki wakubwa, lakini inakuwa mzuri sana tukitumia asali ya nyuki wadogo. Tunachanganya pamoja. Baada ya hapo nampa muhusika ama mwenye changamoto hizo anywe nusu glasi asubuhi na jioni. Hii kitu gani inaenda kufanya? Kitu cha kwanza inaenda kutengeneza kusafisha kwenye kuta za mfumo wa upumuaji, tunaondoa ile mucus, yani ule uteute ambao unasababisha wewe upumue kwa shida. Lakini pili, inaenda kuongeza kiwango kikubwa cha kinga kwenye upande wa cha mfumo wa upumuaji, yani kwenye mishipa inayopeleka oksijeni kwenye upande wa mapafu. Na tatu, inasaidia sana kwenda kujenga afya ya akili na misuli ya nerves ya fahamu, kwa sababu kwenye upande wa papai tunapata nyuzi nyuzi ambayo tunazungumzia fiber, lakini pia kwenye upande wa kitunguu saumu tunapata glucose, tunapata calcium, lakini pia tunapata madini mbalimbali kwenye upande wa kitunguu saumu. Kwenye upande wa kitunguu maji tunapata vitu vingi, tunapata ndani yake kuna kitu kinaitwa kwenye upande wa kitunguu maji kuna kitu kinaitwa kama miti ambaye inaenda kuondoa, kuyayusha, kuondoa ule uteute, na vile vile kuna protein nyingi ama vitamin nyingi inapatikana kwenye upande wa kitunguu maji. Kwa hiyo kwenye upande wa asali nao tunapata nutrition, tunapata tiba, kumpa mtu nguvu, tunapata sukari mule, vitu vingi vinapatikana kule. Kwa hiyo unapochanganya kutumia, haiendi kutibu ile asthma peke yake, inaenda kufanya kazi nyingi ambayo asali, papai, kitunguu saumu na kitunguu maji inaenda kufanya kwenye mwili. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana unapata hizi changamoto, na kushauri leo hii tumia kwa muda wa siku 14 ama mwezi mzima mfululizo, kuna mabadiliko makubwa utaona au maajabu makubwa utaona. Jua wazi kwamba mimi ni mtaalamu wako wa tiba ya mimea, si mwingine ni mtaalamu Mandai. Napatikana maeneo ya Ukonga, Dar es Salaam, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana unatafuta tiba ama unahitaji tiba, kama una ushauri wowote ama kuna una shida yoyote, basi hebu nipigie namba yangu ni 0745 900 600. Hii unaweza ukapiga ama kuuliza swali lolote, tukakuuliza and tukakujibu, lakini pia tukakupa ushauri ambao inawezekana ukakusaidia kutokana either wewe mwenye changamoto ama ndugu yako, jirani yako au rafiki yako. Basi nakusihi sana, kama kwenye upande wa YouTube usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, ili mradi uweze kupata vipindi vingi vile ambavyo tunaviandaa kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye mwenye changamoto. Lakini pia kwenye upande wa TikTok tuko, kwenye upande wa Facebook tuko, kwenye upande wa Instagram tuko. Kinachotakiwa kwamba wewe tu kuangalia sehemu gani ambapo kwako itakuwa ni msaada zaidi. Nikutakia siku njema. Bye bye.